Baadhi ya wataka kheri na wafadhili ambao kwamba ni kadhaa, pamoja na wakfu wa Shariff Nassir na nyingine serikali ya kaunti hiyo itaongezea, ambayo itakuwa ni kiwango kikubwa zaidi. Lakini nimepeana amri wale ambao kwamba ni wagonjwa wote ambao wamemalizwa matibabu yao katika hospitali zote za kaunti. Hii inamaanisha Coast General, inamaanisha Likoni Hospital, inamaanisha Chuda, inamaanisha Port Reitz na Mrima. Wagonjwa wote waende nyumbani ikiwa SHA imewalipia ile balance yao na hawana uwezo wa kulipa, waende nyumbani bila malipo yoyote leo. Wagonjwa watakaotolewa kesho na wagonjwa watakaotolewa kesho kutwa pia vile vile. That means today being Wednesday, tomorrow Thursday and Friday, any patient that has been discharged from all our county health facilities from the level 4 and to the level 5, donors of goodwill, including the Shariff Nassir Foundation and others who wish not to be able to be named, and the county government of Mombasa that is going to play a major part in this, have made a decision that any patient that after SHA payments have already been done, any balances at all, and someone is unable to pay, those balances stand to be paid for. Not waived, but paid for. And that applies for all patients today, tomorrow and the day after. Nimepeana amri serikali mitaani na Department of Health waweze kwenda katika masipitali na wahakikishe kwa wagonjwa wetu wote. Na wagonjwa nikisema wote namaanisha wote, sio lazima uwe ni Muislamu ama ni Mkristo, wote waweze kutoka bila ya kuwa na pingamizi aina yoyote. I want to re-emphasize, this does not mean that ile ya under 5 inamalizika baada ya kesho kutwa. The program for the under 5 continues. Hii ni ya wale ambao kwamba ni watu ambao kwamba walienda kwa maradhi tofauti tofauti. Tumeelewana mpaka hapo? Siwezi kujua ni wagonjwa wa kesho watakuwa wangapi, lakini wale ambao kwamba ni wa leo, I think we are looking at almost around 80 patients or so from all the hospitals or more. Lakini wa kesho siwezi kujua. Hiyo ni ilmu ya Mungu peke yake. Lakini whatever the case is, tumepiga hesabu zetu. Kuna wale ambao kwamba ni wafadhili, kuna wengine ambao kwamba wako kadhaa ambao kwamba wameamua wajitolee tu, na familia yangu wameamua kutumia the Shariff Nassir Foundation wa chip in, na serikali ya county yenyewe, the Department of Finance, will also be paying for those people so that every single person can be able to say that wameenda nyumbani. And that applies, narejelea tena, leo, kesho na kesho kutwa. It does not mean that the under 5 inamalizika baada ya kesho kutwa. The under 5 is something that is going to continuously go on, and I'm hoping that the media will also be able to pick up on this and one day do a story on those children ambao kwamba wanaweza kusaidika na masala haya ya afya. Maradhi ni mochari si maradhi. Hakuna maradhi. Ukiingia mochari maradhi yamemalizika. Hiyo ni story nyingine. First of all, the mortuary, first 7 days, ikiwa Mungu amepitisha kwa umeenda mbele ya haki, first 7 days the mortuary. But for now, and hata pia I had even given instructions ya kwa watu wote ambao kwamba walikuwa wanafaa kuwa katika mortuary wachukue miili yao. So that is something I've already done. Na hii ni maradhi, ni maradhi. We are not going to discriminate. Hatuto discriminate kwa rangi, dini, kabila, wala hatuto discriminate na upande wa maradhi pia vile vile. They are very, very, and I want to, nataka tena kurejelea tena kuwashukuru Na kuwaombea Mungu wale ambao kwamba kwa fikra zao wenyewe bila hata mimi kama gavana kuwafuata, kwa fikra zao wenyewe waliamua kuweza kusaidia katika wakati huu. Kisha baada ya pale ile fikra ikaweza kuzaa na wengine nao wakajitokeza na wengine wakajitokeza. Sasa na sisi tukasema haiwezekani ya kuwa mmoja awe ameachwa ende nyumbani, mwingine amekaa. Kwa hivyo uamuzi ukafanyika, na leo asubuhi baada ya kupiga hesabu zetu tumeamua kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, ikiwa kuna lolote ambalo kwamba litakuwa limepungua tutafidia ili tuweze kuwalipia. Nasisitiza tena, SHA itakuwa imelipa ile ambayo kwamba imebaki, level 4 zetu na level 5 yote, no patient atakaa. Na nimewaambia serikali mitaani wakitoka hapa waende masipitali yetu yote wahakikishe, na kesho pia wanaokuwa discharge na kesho kutwa pia vile vile.